Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Dar es Salaam imemtia hatiani mfanyabiashara Harbinder Sethi aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na kusababishia serikali hasara ya mabilioni ya shilingi. Emmanuel Samuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Huruma Shaidi baada ya mshtakiwa huyo kufikia makubaliano na DPP kukiri kosa. Sethi ametiwa hatiani baada ya kusota rumande kwa takriban miaka 4 kutokana na sababu mbalimbali za mwenendo wa mashtaka yenyewe. Kwa mujibu wa makubaliano ya mshtakiwa huyo na mwendesha mashtaka wa serikali, mahakama imemwamuru mshtakiwa Sethi kulipa bilioni 26 kama fidia ndani ya miezi 12 na kifungo cha nje pasi kutenda makosa yoyote ya jinai. Aidha, mahakama hiyo pia imeamuru kutaifishwa kwa mtambo wa kuzalisha umeme wa IPTL ambao upo Salasala mkoani Dar es Salaam unaomilikiwa na mshtakiwa huyo endapo mshtakiwa atashindwa kutimiza masharti ya mkataba kati yake na DPP. Katika shauri hilo, mshtakiwa Sethi ametiwa hatiani kwa kosa moja ambalo ni la kujipatia fedha dola za Marekani milioni 22 na fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 309 kwa njia ya udanganyifu. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amefanikiwa kulipa shilingi milioni 200 kati ya bilioni 26 anazotakiwa kuzilipa ndani ya mwaka mmoja na kifungo cha nje. Sethi pamoja na mfanyabiashara mwenzake James Rugemalira walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 19 mwaka 2017 wakihusishwa na kashfa ya rushwa maarufu kama Tegeta Escrow baada ya kulipwa mamilioni ya dola na kuhifadhiwa kwenye akaunti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT kutokana na mgogoro baina ya kampuni ya IPTL na TANESCO. Nikiripoti kutoka mahakama hii ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.
Kufanya nini? Mtu.